Ninasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ninasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, haleluya, ninasema.
Embo tusimame tukimbizane na muda, umeenda sana sana. Inua mkono wako juu, sema Yesu asante, asante Yesu. Sema kuanzia sasa naenda kumiliki roho ya mauti kwangu, hata kwa watoto wangu haitapata kibali tena, haitapata kibali hata juu ya biashara yangu, hakuna atakayesimama. Asante Yesu. Kitabu cha Samueli wa kwanza 4:16.
Kitabu cha Samueli wa kwanza 4:16. Neno la Bwana linasema, yule mtu akamwambia Eli, mimi ndimi niliyetoka jeshini, nami leo hivi nimekimbia toka jeshini. Naye akasema, yalikwendaje mwanangu? Mstari wa 17. Yeye aliyeleta habari akajibu akasema, Israeli wamekimbia mbele ya Wafilisti, tena watu wengi sana wameuawa, hata na wanao wako wawili Hofni na Finehasi wamekufa pia, na sanduku la Mungu limetwaliwa. Mstari wa 18. Ikawa alipolitaja sanduku la Mungu, Eli akaanguka kitini pake kwa nyuma, kando ya mlango, shingo yake ikavunjika, akafa, maana alikuwa mzee tena mzito, naye alikuwa amewaamua Israeli miaka 40. Mstari wa 19. Tena mkewe huyo Finehasi alikuwa mjamzito karibu na kuzaa. Basi aliposikia habari ya kutwaliwa sanduku la Mungu na ya kwamba mkwewe na mumeo wamekufa, akajiinamisha akazaa, maana utungu wake ulimfikilia. Mstari wa 20. Hata alipokuwa katika kufa, wale wanawake waliohudhuria karibu naye wakamwambia, usiogope, kwa maana umezaa mtoto mwanamume. Walakini hakujibu wala hakumtazama. Mstari wa 21.
Tosha. Haleluya. Hebu inua mkono wako juu, sema roho ya mauti kwangu na kwa watoto wangu, sema naifuta kwa jina la Yesu Kristo. Sema naifuta, haitasimama. Haleluya. Hebu kidogo tutafakari kidogo, ni kwa nini watoto wa Eli wafe? Ni kwa nini Eli afe? Ni kwa nini mkwe wake afanyeje? Afe. Twende kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza hapo hapo mstari wa pili 12. Haraka, muda umeenda.
Kitabu cha Samueli sura ya 2 mstari wa 12. Neno la Bwana linasema, basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani ilivyokuwa kwa watu. Wakati huo mtu yeyote alipotoa dhabihu wakati wowote, ndipo huja mtumishi wa kuhani, nyama ilipokuwa katika kutokota, naye akawa na uma wa meno matatu mkononi mwake. Mstari.
Tosha. Haleluya.
Amen.
Yeah.
Kama Mungu aishivyo, roho ya mauti sintakubali kuiruhusu. Haleluya. Tumeongea tu, lakini tungetafakari ni kwa nini Eli akafa, Finehasi akafa, ni kwa nini? Sema walitenda maovu. Ndio maana tukiangalia pale 2:12 Biblia inasema kwamba hao watoto wa Eli hawakufa madhabahuni hata kidogo. Maana yake walikuwa wanafanya kazi madhabahuni, lakini walichokuwa nakifanya kilikuwa sio kizuri. Haleluya. Na Biblia pale imeeleza walikuwa wanafanya nini, hata zina walikuwa wanatenda madhabahuni, lakini Mungu akakasirika. Lakini je, ni kwa nini Eli ni kuhani? Ni kwa nini apigwe kisa ni watoto? Ni kuto kusimama kwenye zamu yao. Haleluya. Sema kuanzia sasa nitasimama kwenye zamu yangu. Yesu nisaidie. Haleluya. Usipokuwa makini katika kusimama kwako, katika kuonya kwako, unakaribisha mauti kwenye boma lako. Haleluya. Na utayaona kwa macho, maana watoto wawili wamefia vitani, wamekufa, baba akaanguka na mama amebaki akijua kabisa kwamba mimi nitazaa niendelee kuishi, naye akafanyaje? Naye akaondoka, akaacha mtoto mwingine anaitwa nani? Ikabodi. Maana utukufu wa Bwana umefanyaje? Umeondoka. Sema Yesu Kristo, niko tayari Yesu kusimama kwenye mapenzi yako. Naomba usiniache Yesu. Roho ya mauti sikia, hata kama kuna ushawishi kwa waliokufa walioko hai, sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa kwa jina la Yesu. Naomba kuanzia sasa unitie nguvu niweze kusimama Yesu. Asante Yesu. Hebu inua mkono wako juu. Anayejua nyumbani kwako mateso ulionao ndio wewe, japo Yesu anayajua, lakini anaangalia moyo wako, anaangalia kinywa chako unasema nini. Fungua kinywa chako ndani ya dakika moja, muda wetu umeisha. Ndani ya dakika moja tu mwambie Bwana, nimenyoosha mkono pale nilipolegea kutokusimama kwenye zamu yako, sasa nimerudi Yesu, nimerudi, naomba unisamee. 1, 2, 3, anza, paza sauti, paza sauti yako, mwambie Yesu, nimekosa, nilikosa pasipo kujua ninafanya nini, lakini leo niko mahali hapa. Omba, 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 futa maneno yote, futa maneno yote. Dhambi ya watoto isikuvute, dhambi ya watoto isikuvute katika jina la Yesu Kristo. Futa mashtaka yote yanayosimama kwa ajili yako, yanayosimama kwa ajili ya kazi yako, yanayosimama kwa ajili ya heshima yako, yanayosimama kwa ajili ya kibali chako. Baba, asante Yesu. Mama, kazana, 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 kazana. Futa maneno yote, futa hila zote, futa mikakati yote katika jina la Yesu Kristo. Futa mashtaka yote yanayosimama. Watoto wako wakatenda maovu, usisimame nao, waonye, waonye katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya mama huyu ambaye anapitia mateso ya ajabu. Asante kwa ajili ya baba huyu anayepitia mateso ya ajabu. Kuanzia sasa Yesu, simama, mtetee mama yule, tetea baba yule anayesimama kuanzia sasa aweze kusonga mbele. Baba, asante Yesu, asante Mfalme, asante Yehova. Baba, asante kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya biashara yake, kwa ajili ya biashara yake, kwa ajili ya ndoa yake. Futa yoyote aliyesimama, mashtaka yaliyosimama yafute kwa jina la Yesu Kristo. Futa mashtaka yote, maneno yote.
Amen. Nyosha mkono wako, sema Yesu asante. Mateso yote yaliyoko nyumbani kwangu, iwe ni magonjwa, roho ya kukataliwa, roho ya umasikini, sema naita, naita. Sema kwa imani nilionayo, sema nayapuputisha hapa chini, yabaki hapa. Puputisha yabaki hapo chini haraka haraka, yapuputisha yabaki hapo haraka haraka, yapuputisha yabaki hapo haraka haraka. Umaskini ubaki hapo haraka haraka, kukataliwa kubaki hapo haraka haraka, haraka haraka, puputisha haraka haraka, puputisha haraka haraka. Hayo magonjwa, umasikini, kukataliwa, puputisha haraka haraka kwa jina la Yesu Kristo. Puputisha haraka, nasema puputisha kwa jina la Yesu Kristo. Puputisha haraka kwa jina la Yesu Kristo. Umaskini, kukataliwa, yoyote anayesimama mbele yako, puputisha hayo magonjwa. Wamesema wewe ni wakufa, nafuta mashtaka yote katika jina la Yesu Kristo. Futa, futa, futa hayo maneno, futa uliotamkiwa, ukatamkiwa na walioko hai, waliokufa, kwa jina la Yesu Kristo. Futa hayo maneno, futa hiyo mikosi, haraka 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 haraka, futa katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Ongeza makofi kwa Bwana. Naomba ukae katika uwepo wa Mungu. Naomba ushike sadaka yako. Shika sadaka yako, nyosha mkono wako juu uliobeba sadaka. Inua mkono wako juu kabisa. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani, ninakushukuru kwa matendo yako makubwa Bwana. Sante kwa udhihirisho wako mahali hapa, maana tumeuona mkono wako. Tazama watoto hawa wamebeba sadaka kwenye vitanga vya mikono yao Bwana. Ninaomba mfalme zikapate kibali na zikaitende kazi yako, na usimpite hata mmoja wetu aliyekanyaga mahali hapa Bwana, bali aondoke na ushindi. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Amina. Watenda kazi ongoza watu. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu kwaya. Mshangilie Bwana.